Wakati akijitambulisha kwa wakazi mjini Njombe akisindikizwa na watiania wa jimbo la Makambako na Lupembe, Sigrada Mligo amesema wakati umefika kwa wananchi kufanya maamuzi magumu kwa faida yao na vizazi vijavyo kwa kumpa dhamana ya ubunge ili apambanie haki za wananchi dhidi ya changamoto zinazowatesa kwa siku nyingi. Amesema wakati wa kulia na changamoto hizo umefika ukomo, kwani kila mmoja anapaswa kuchukua hatua katika uchaguzi mkuu ili kuondoa viongozi wazembe.
Kwa nini nagombea Njombe? Kwanza, ugumu wa maisha. Tunataka kodi ya serikali ishuke ili bidhaa zishuke, watu waweze kubadilisha maisha yao. Hiyo namba moja. Kinachofanya vitu viwe gharama ni kodi, sio mfanyabiashara. Huyo ameshakatwa bandarini. Mmenielewa? Mnajua hilo? Ishu za miradi, yaani kila mbunge atakayefika bungeni wa CCM anasema barabara, maji. Tutoke huko. Hata asipozungumza barabara na maji, lazima viletwe, kwa sababu sheria inataka viletwe. Tunataka mambo haya madogo madogo ya unyanyasaji.
Awali mwenyekiti wa ngome ya wanawake CHAUMMA mkoa wa Njombe Veronica Mlonganile pamoja na Tuvishe Mwamlima mratibu wa uchaguzi mkoa wa Songwe amesema jamii inatakiwa kuachana na tabia ya kufanya uchaguzi kwa mazoea, huku akisema kwa kuwa wakati wa mageuzi umefika, kila mmoja ajitokeze kwenye uchaguzi mkuu kuchagua kiongozi amtakaye.
Sisi wanawake tunapata shida kwenye mambo mengi, hususan kwenye familia zetu, kwenye afya, elimu. Wamama tukifika pale shuleni tunaambiwa michango ni bora shule ukamlipia mtoto wako shule ya private, lakini sio shule ya serikali.
Tunahitaji mbunge mwenye uwezo wa kuwatetea Wananjombe. Tunahitaji mbunge mwenye uwezo wa kuwatetea bodaboda, wapiganaji wanapotekwa na kuonewa. Hakuna mwingine zaidi ya Sigrada Mligo.
Kwa upande wao wanachama mjini Njombe pamoja na watiania wa jimbo la Lupembe na Makambako wameeleza matamanio yao na kilichowasukuma kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi huo.
Viongozi waliopo hawatazami fursa ambazo zinaenda kuwaletea maendeleo bora kwa wananchi. Kwa mfano, tulikuwa na programu ya soko la kimataifa, stendi ya Makambako ni ya ajabu kabisa.
Kubwa kilichonisukuma kugombea, kutia nia ya kugombea kiti cha ubunge kwa jimbo hili la Lupembe ni changamoto ambazo tangia utoto wangu nimekuwa ninazisikia mpaka sasa. Daima wabunge watasema tutaleta maji, tutatengeneza barabara. Hayo ni mambo ambayo kila kampeni utayasikia.
Naomba kama ambavyo dada yetu Sigrada huwa anajitolea katika shughuli zetu wasanii, ndivyo sisi tunavyotakiwa kujitolea kwenye shughuli yake. Wanasema anayekupa na wewe umpe.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.